Jirani muona jambo lake wamewapa deni nyie kesho.
Jambo tumeliona. Simba huwa mashabiki wa Simba mimi napenda hicho. Unajua sikukuu ya mashabiki wa Simba huwa ni Simba Day. Kwa hiyo Simba Day kishaisha tunaanza kilio. Ndio maana unaona hata mchungaji leo, yani furaha iliisha jana. Yaani kama ni mwana Simba shabiki, furaha yake jana akaenda kwa Mkapa akajaza uwanja akafurahi. Kwa hiyo ndio iliisha. Kwa hiyo tunapoanza tarehe 16 kuendelea na ligi ndio vilio vinaanza.
Jambo lilifana alikufana.
Alilifana. Na sijazo, yani sio kwamba Simba labda ni jana tu. Ndio maana nakwambia ni mwendelezo. Huwa Simba furaha yake kwa mashabiki huwa ni siku ya Simba Day.
Jana wamewapa Unaamini
ndio furaha yao. Kwa hiyo kwao ni sikukuu. Kwa hiyo usipozulia Simba Day hautopata furaha, kwa sababu kinachoendelea ni maumivu. Yaani ukikosa tu Simba Day, kwa hiyo inavyoendelea mwendelezo ni maumivu. Kwa hiyo bora ufike pale, ufurahi, furahi ishie pale, kwa sababu panaposogea kwenda mbele ni maumivu.
Wewe kama shabiki wa Simba, kama shabiki, unadhani walichokifanya jana, ile turn up ya mashabiki wao, vibe ambayo walikuwa nayo,
Yeah.
wewe kama shabiki wa Yanga inakupa deni kiasi gani kwenda kwenye shughuli yenu kesho?
Of course amenipa deni, kesho sisi wenyewe tunaenda kujaza uwanja, na sisi uzuri hatuna fungulia mbwa pale. Jana ilitokea watu walifunguliwa.
Hivi ile clip ni ile clip ni jana?
Kaka, hiyo fungulia mbwa ipo.
Kwa sababu ukiangalia mazingira ya ile clip, of course ni mazingira ya sasa, kwa sababu ile pitch, ile video ilichukuliwa usawa wa msikitini, ukiwa unaangalia upande wa uwanja wa Uhuru na unaona mabati yale namna ambavyo, kwa sababu pale kuna ujenzi unaendelea.
Yeah. Yeah.
Upande wa Uhuru kwa.
Kimazingira unaona kwamba, lakini je, ni kweli wale watu walikuwa wanakimbilia kwenda kuingia bure au ni geti lilikuwa limefunguliwa kwamba piteni hapa?
Watu dakika za mwisho. So geti hiyo bure, watu wamefuga bure.
Lakini hata kama bure bado wale watu hawajafuatwa majumbani, walikuwa uwanjani.
Walienda sawa, hatujakata sasa.
Ni kama mechi ya Tanzania na Morocco, si ndio?
Of course alikuwa
Kama mechi ya Tanzania na Morocco, uwanja ulijaa, lakini unasema watu na watu waliingia bure, lakini tayari watu walikuwa washafika eneo la tukio, maana yake walikuwa wana utayari.
Ndio sasa sije katokea kidogo na sisi baadaye watu wao ndio watu wa complain wao wanaanzaga.
Unajua kwenye issue
Mara sometimes wanatuambiaga oh, wameenda kwa sababu ya supu, sio wamedanganywa na nini. Kwa hiyo na sisi ako kakipengele tumekaona jana, sio kwamba
Kuna ile clip mimi sitaki kujimaliza kama ilikuwa ni kwenda kuingia bure.
ile clip mimi nimeiona haikuwa kuingia bure.
Lakini eka eka za mtindo Benjamin, hasa watu wakiwa wengi,
Zipo.
Sasa Kasuga kusema kuingia bure sio kwamba hawajaingia bure.
huwa zipo.
Kwa nini wakati wanafanya jambo lao linaanza, mbona watu hawakuwa wanakimbizana kama vile walikuwa wanaenda kistaarabu?
Kuna muda ikifika mambo yakishachanganya.
Jof Master. Mimi mwenyewe kama mwandishi kuna uwanjani, ndio maana baadhi ya watu huwa wanataka kuna muda ukiwahi unakuta ule msongamano na utaratibu
Kuepusha purukushani.
Yeah.
unakuwa hauna pressure kubwa sana,
Yeah.
Yeah.
si ndio? Mfano mechi ya Yanga na Mamelodi. Mechi ya Yanga na Mamelodi, nakumbuka sisi tulifika pale tukashindwa kuingia na gari. Ikabidi tupaki gari nje. Wakati tunaenda getini kuingia kuna mageti ya VIP. Kwa sababu mzunguko sio unaingia ya mageti, kwa kwenye mageti ya VIP hapa tayari pressure kwenye mageti yale mengine kule, na ndo kulikuwa bure kule.
Kubwa.
Pressure ilikuwa kubwa. Sijui kama unanielewa. Wakati tunajaribu kuingia, askari pale wakapiga pini. Sawa, wakasema kama si waandishi. Wakati tupo pale tunahagi kwamba tunaomba tuingie, waliokuwa wanasimamia yale mageti kule ya watu wanaingia kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni bure. Sijui ilikuwaje wakaambia nendeni kule.
Yeah, inatokea sana.
Kwa hiyo kuna kundi sasa la watu lote likahama, likawa linakuja kwenye mageti ya VIP. Kuna baada ya geti kubwa kuna ile milango midogo ile.
Yeah.
Ehe, watu wote wakaja pale. Sasa katika ile kurupushani sisi kwa sababu tuna beji za waandishi tukasema tujaribu kutoroka lile eneo tuende kwenye geti kubwa. Wakavuka wawili watatu, onyesha kadi hivi, wachache wakaingia. Wakati mimi ndo nakaribia kuingia, kumbe kuna kundi nyuma linakuja, limeambiwa nendeni geti kubwa. Kwa hiyo ukiwa unaona ile mikimbizano, unaweza kusema kuna, lakini unakuta ni matokeo ya kwamba tayari pressure ishakuwa kubwa. Kila mtu anataka kuingia, kupita kwenye utaratibu inakuwa ngumu, unakuta watu wana, ndio maana nasemaje, kwa tabia ya uwanja wa Benjamin Mkapa kilichotokea jana na kwa ule umbali, sababu ulikuwa kubwa uwanja, ni ngumu sana kujimaliza kwamba wale watu walikuwa wanaenda kuingia bure Jofu
Na hicho nichokisema kwa mfano ufunguzi ya CHAN Tanzania na Burkina
Kasuga.
na Burkina Faso.
Faso. Geti ilikuwa inafunguliwa, ilifunguliwa kwa saa 10, saa 11. Sasa watu washazoea mageti mara nyingi ambayo yanatumika ni ile karibu na Uhuru na lile la karibu na chuo cha Duse. Sasa siku ile utaratibu ulibadilika, lile la karibu na Uhuru alikufunguliwa. Kwa wale ambao walikuwa wana mashabiki wengi sawa mzunguko, wakaambiwa watoke pale waende kwenye geti ambalo lipo karibu na ile njia ya kwenda Mbagala.
Kwa hiyo ikawa ni purukushani kama vile kukimbizana uende kule, kwa sababu ni dakika za jioni Na mechi inakaribia kuanza.
Jioni.
Zile moment zilikuwa vile vile unavyoona jana. Kwa ni shughuli za kawaida tu kwa mtu ambaye anaenda uwanjani, ni kawaida inakuwaga vile.
Watu wanakimbiza kawaida. Na lakini yote kwa yote, kikubwa zaidi kwa kutoa tu pongezi of course Simba
Limeisha salama.
Na hata hiyo ya hata kama ikitokea kufungulia mbwa, kuna mechi pale ishafungulia mbwa na nyingi, lakini uwanja hujawahi kujaa kwa sababu watu hawapo.
lilifana lilikuwa zuri. Alafu kwa nini kufungulia mbwa tuseme bure?
Yaani si ndio kufunga mageti watu waingie.
Ile si ya kwetu hiyo ndio ya
Tuseme bure tu.
Kuna muda.
bila mimi niko pale pale. Hiyo naamini, yani mimi nilivyo
Imani yako ya mtandao.
naamini kabisa hiyo ni ya bure kabisa. Hiyo watu wamefunguliwa, wameingia bure.
Lakini
Kwa hiyo yako ka clip tunako, tusije tukakasahau. Au ni wale ambao wa siku ya adabu iligairishwa.
yani Jofu, wewe mimi nimekuelewa. Kwa sababu nyinyi ndio mnapewa tuhuma za bure. Ndio maana wewe hiyo receipt unataka ubaki nayo ili mjamfanya vizuri.
Mimi
Lakini yote kwa yote, kikubwa shughuli huwa ni watu, haijalishi wameingiaje, lakini watu wameweza kujitokeza, ni eneo ambalo pia limeweza kuonyesha kwamba amegusa Nsajigwa, wanasahau yale yote kwenda kuanza msimu upya kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna moja ama nyingine. Lakini bwana, jana mechi ilipigwa hapo jana ya Simba dhidi ya Gor Mahia, na shughuli yote ya utambulisho wa wachezaji ilienda kumalizika kwa mchezo Simba ambapo aliibuka na ushindi wa mabao 2-1, magoli ya Hamza pamoja na Mukwala ambaye alifunga bao la pili 2-0, ambaye alifunga bao la pili. Kwa hiyo chuma mbili hizo, Simba akapata matokeo ya ushindi. Mara baada ya mchezo kuliibuka mijadala tofauti tofauti kutokana na kile ambacho watu wamekiona.
Yeah.
Na mimi niliuliza swali dogo tu mtandaoni. Je, Simba ambayo tumeiona inatosha kushindana na Yanga? Maoni, mitazamo ilikuwa mingi. Lakini tumsikie Ahmed Ally, habari na mawasiliano, ambaye yeye amesema ya kwamba timu ambayo wameisajili na wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha, wametoka kwenye ligi kubwa na wapo kwa ajili ya kushindana na hawajengi timu tena. Ahmed Ally.
Timu ya ushindani kwa maana ya kwamba una Rushine De Reuck miaka 28 29, una Neo Maema miaka 27 28, Nani Kamara, una Alassane Kante 25, una Kagoma, una Muzamir. Huwezi tena kujenga timu kwa maana kuna ile kujenga timu ya kiushindani, yani hautegemei mfano mechi tu kila kitu sababu lakini kiushindani kwa sababu tuna wachezaji wenye level ya kushindana. Kuna mchezaji amecheza Club World Cup, huwezi kuja hapa ukasema tunajenga timu. Mchezaji ametoka kucheza ligi ngumu ya Afrika Kusini, mchezaji ametoka kucheza ligi ngumu ya Morocco, huwezi kusema unajenga timu. Hivi sasa tunakwenda kushindana. Yes, tuna Anthony Mligo, ni kijana mdogo, mara ya kwanza anachezea timu kubwa, lakini uwezo wake ni mkubwa, na ndio maana upande wake wa kushoto yuko na mtu mzoefu ambaye ni Nabi Kamara. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu ilivyo, msimu huu ni timu ya kiushindani. Tunawatoboa kwa sababu usiangalie hizi siku tano, angalia wiki 4 ambazo tulikaa Misri tukitengeneza timu. Timu ya kwenda kushindana tarehe 6 tukiwa Misri kwenye pre-season. Kwa hiyo hizi ambazo zimesalia siku ni kwa ajili ya kuboresha tu vitu vidogo vidogo, twende tukashindane.
Yes, huyo ni Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, akizungumza kuhusiana na kikosi namna ambavyo kilivyo. Yeye ni mtu ambaye anaishi na timu na ni mtu ambaye anasikia watu wa ufundi wakiwa wanazungumza. Kwa hiyo ambacho amegusa hapa mara baada ya ushindi huo wa mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia, ameweza kuweka wazi ya kwamba timu ipo tayari. Amegusa wachezaji ambao wamewasajili, sio kuja kujenga timu, lakini wanakuja kushindana. Kwa hiyo tarehe 16, hiyo tarehe 20, hizi ndo siku ambazo kutakuwa kuna mechi za mashindano. Kabla ya kuja kuichambua kauli ya Ahmed Ally kwa ambacho kimeonekana jana kwenye mechi dhidi ya Gor Mahia, si ndio?
Yep.
Ni sahihi watu kuanza kupimia pale? Of course ni mechi ya maonyesho, ni mechi ambayo tumeona watu wameingia dakika kadhaa, kama golikipa Kamara kipindi cha kwanza tukatoka, watu ukiona sabu ya mtu kama Dese Mukwala ile kuingia katoka, dakika chache katoka.
Dakika chache katoka.
Ni sahihi watu kufanya judgment kwenye mechi ya jana kwa sababu tayari uchambuzi umeanza?
No, hapana, mimi sidhani kama ni sahihi kwa ile mechi ya jana. Kwa namna ambavyo mwalimu alikuwa amegawa dakika, kwa namna ambavyo alikuwa anapanga kile kikosi.
Mechi ambayo ya kuonesha, hata pia amesema ilikuwa ni mechi ya kuonesha wachezaji ambao wameweza kuwasajili. Of course hawajacheza wote, lakini asilimia kubwa wachezaji wapya wameweza kucheza ule mchezo wa jana. Kwa lengo kubwa la mechi ya jana, kama ilivyo lengo la Simba Day ilikuwa ni kuwatambulisha na kuweza kuwaona wanacheza.
Kuwatambulisha.
Lakini ile haitoshi kupima kwamba timu ya ushindani ndio hii hapa. Bila kujali performance ya jana ingekuwaje. Hata kama ingekuwa nzuri kwa kiasi gani, bado isingetosha kuweza kudescribe msimu mzima wa Simba.
Mzima wa Simba.
Kwa sababu kuna mifano mingi sana ya michezo mizuri ya matamasha, lakini anapokuja kwenye mechi za kimashindano mambo yanakuwa tofauti. Kuna mifano mingi sana wachezaji ambao waliperform kwenye mechi hizi za matamasha, lakini vikuja kwenye msimu ikawa tofauti. Kwa binafsi mimi Mavambo, Joshua Mutale kwenye mechi hizo, Onana huko nyuma aliwahi kwenye mechi hizo, lakini baadaye mashindano kama mawili tofauti.
Msimu uliopita kama Mavambo alikiwasha.
Kwa jana ilikuwa ni siku tu ya muonesho. Na mimi timu atakuwa nao kwa sababu ni jana ambacho mimi nilikuwa nakifoka sana ni kuangalia mchezaji mmoja mmoja hawa wapya, level zao za viwango, lakini pia na kile ambacho wanaweza kudisplay kiwanjani, uwezo wao kumeza pressure ya watu 60,000 uwanjani, kwa sababu wengi wao wametoka kwenye timu ambazo inawezekana kuona unacheza kwenye full house kama vile ni mara chache, lakini hicho nilikuwa na focus. Ukimwangalia Mligo peke yake anafanya nini anapokuwa anacheza kwenye uwanja ambao una mashabiki 60,000 tena kwenye mechi ya pressure. Nabi Kamara sio anafanya nini? Focus yangu ilikuwa ni hapo kwa mtu mmoja mmoja.
Neo Maema anafanya nini? Moja moja.
Kwa nilivyoona kwa kiasi kikubwa wasajili ambao wameweza kuwasajili kwenye eneo la quality, kwa mimi wamefanya vizuri. Kitu ambacho nakisubiri ni mwalimu namna gani ambavyo ataifanya sasa ili kundi la wachezaji iwe timu moja si ambayo inaenda kushindana kiwanjani.
Kuitengenezea timu.
Na hata ikitokea mtu anafeli kwenye ile kundi la wachezaji, inawezekana kwa sababu nyingine tu za nje ya uwanja, lakini kwa eneo la ubora kwa kiasi kubwa sajili ambazo zimefanyika na ambazo mkiona jana na wengine of course nishakuona hata nyuma, mfano mtu kama Nabi Kamara sio kumuona hata kabla hajacheza mechi ya jana, kwa ni kitu ambacho nilikuwa na expect.
Jicha.
Lakini mtu kama Neo Maema sio kumuona hata kabla ya jana, ni kitu ambacho nilikuwa natarajia. Jonathan Sowah nadhani hakuna uchambuzi, kila mtu anaelewa, na wengine wengi.
Hakuna
Kwa hiyo individual mmoja mmoja hawa wapya, achana wale waliopita wa msimu uliopita ambao walikuwepo, karibu kila mtu anafahamu, lakini hizi sajili mpya wengi ni maingizo ambayo ni mazuri kwangu mimi kabisa.
Ya chanza matumaini.
Kwa naamini mwalimu akiweza kutengeneza timu kwa timu ya ushindani anaweza kaipata.
Tumsikie pia kocha Fadlu Davids, yeye amesema nini kuhusiana na kile ambacho kimefanyika hapo jana kundi la wachezaji alionao.
Important, good first half, what we saw with the diamond and two strikers. You know, this is the way we want to go this season, putting two strikers up front, and we have the firepower with Mwalimu, Mukwala, Sowah. Of course, Kibu can also play as a nine. So, you know, with the firepower we have, we have to put the best players together to try to formulate a good team on the pitch and, you know, exactly what we want to see out of the diamond moving forward. But okay, in terms of our pressing structure, in terms of our spaces when we're defending, our high press, zone 2 block, we still have to work on it a little more so everybody's more in sync. But, you know, with time, we started with 5 new players, so it was interesting to see how they adapt, how they cope with 60,000. So I'm very happy with the individual performances, but it's going to take more than individual performances to win big games. So we hope for good team performance as we come along, and next week of the big game, Yanga. Today was about information gathering, you know, for me as a coach to be able to see which players gel together, which complements each other in their strengths. So, of course, to find the right balance of this 4-4-2 diamond in the next game, we will formulate it now to have the right players to be able to manage. But of course, this two-striker system is what we will work on, is what we will move forward with. You know, it's the Yanga match, which is a once-off. It's a final, it's a big match, and then it's Champions League. So it's not yet the league. We are not even thinking about now. We rest tomorrow and then we focus on the preparation for the Yanga match. And then, of course, our focus will go to Champions League. So a lot of analysis we'll do now, individual meetings, group meetings, to be able to fine-tune, you know, the movements, the runs, the spaces, so that we can ultimately be more fluid in attack and score more goals. But next week is going to be a big test.
Yes, ni kocha Fadlu Davids, ukituliza kichwa na ukamsikiliza ameongea vitu vingi sana ambavyo vitakupa picha, lakini pia vitakufanya usubiri uweze kuiona Simba huko mbele jinsi ambavyo itakuwa. Amegusia hapo wachezaji ambao wanao wa safu ya ushambuliaji, amezungumzia pia na system ambao watakuwa wanacheza. Ukimsikia hapo moja kwa moja unaona kuna 4-4-2 ambayo inatengenezwa ambayo itakuwa anacheza na washambuliaji wawili, na ametaja firepower ambayo anayo kwa maana ya watu wa safu ya ushambuliaji, kwa maana uwepo wa mtu kama Kibu, uwepo wa mtu kama Mwalimu, uwepo wa mtu kama Jonathan Sowah, lakini bado kuna wachezaji kama kina Elie Mpanzu. Anagusa amefurahishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja hapo jana, lakini ilikuwa ni game kwa ajili ya wachezaji kuweza kufurahia, kupeana compliments kwa kile ambacho kimefanyika hapo jana. Lakini big test ni tarehe 16 na tarehe 20 atakwenda kutazama. Na eneo jingine ambalo aligusa hapo ni kwamba kwenye kufurahishwa kwake kuna eneo la mchezaji mmoja mmoja, kazi iliyopo ni kuweza kutoa timu kutoka kwa hawa wachezaji elbow. Mwalimu anagusa test yake ya kwanza itakuwa ni tarehe 16. Na kwa nini nacheka hapo? Kwa sababu jana mimi niliuliza, sijajua kama uliona, na nimepokea hisia za tofauti sana ukienda kusoma kwenye comment.
Yes. Yeah.
Kuna mtu mmoja kanifuata DM kanitia matusi, hapa akaniambia sisi hatujaandaa timu kwa ajili ya kushindana na Yanga. Na of course inawezekana sio kwa ajili ya Yanga, lakini Yanga ndio bingwa mara 4 kwenye mzunguko wa mashindano na ndio mshindani namba 1 ambao kachukua makombe, na kocha yeye anasema test yake ya kwanza itakuwa ni dhidi ya Yanga.
Lakini Yanga ipo kwenye mzunguko wa mashindano.
Kwa ambacho wewe umekiona pia kama shabiki wa Simba, Ahmed Ally anasema tuna timu, kocha pia amefurahishwa na wachezaji. Je, kweli Yanga itawapima na kuona kama mnatosha au bado kuna kazi ya kufanya?
Yes, Yanga ni kipimo kwa ubora ambao yuko nao. Kama unataka kwenda kushindana, kuna eneo la ku either match naye ama umzidi. Kwa ni kipimo. Kwa swali lako la kipimo, kipimo sahihi kwa sababu tayari kwenye ubora yuko juu ya Simba kwa misimu kadhaa hivi karibuni. Ili umshinde ama ukafanye vizuri katika maeneo mengine, ni lazima umatch naye ubora ama umzidi. Lakini kwa nilichokiona jana, unajua usajili wa msimu huu, mimi kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikifurahia kama shabiki wa Simba ni baada ya analysis ya msimu uliopita, kila nafasi ilikuwa na mtu mmoja bora tu.
Yeah.
Ukigeuka kwenye bench huoni wa kuja kumatch naye pale inapotokea hachezi huyu mtu, ana kadi, kuna mazingira anafanya asiconcentrate na mchezo huo, inabidi ubadilishe. Ilikuwa ni ngumu ukitazama kwenye bench, lakini leo tazama namna ambavyo Kamara na mtu Kapombe yawezekana haija perfect fit, lakini kina Duchu wapo.
Kwenye benchi.
Ameondoka Huseni Mligo anaonekana ni mtu sahihi. Ukija katikati wameongezeka mabeki wakati wawili ambaye Nangu anaweza akacheza, Delok yupo, Hamza na Karabu wamebaki.
Roshen yupo.
Kwa hiyo kila mtu ana mtu ambaye uwezo si daraja wanalotofautiana sana, wanahitaji tu kuzoea na kucheza. Kwa namba 6 mpaka kwa namba 11 ni the same, na kila mtu amepata mtu ambaye daraja lao linafanana. Manake una vikosi viwili ambavyo kama mwalimu anafanikiwa kuviassemble vizuri, wakapeana space ya kucheza kwa vipaji, kwa uwezo na kwa kuondoa ile fatiki kwamba huyu kacheza mechi hii, huyu kacheza mechi hii, yawezekana akatengeneza timu bora mno kutokana na usajili. Based kwa kilichotokea jana kwenye mchezo, huwezi kukidescribe kama ndo hali halisi.
Sababu ni mechi ya maonyesho.
Ni mechi ambayo licha kuwa ya maonesho, lakini ni kitu ambacho mwalimu aliamua kujaribu kitu kipya cha tofauti. Yaani kama kuna mazingira ukiwa kwenye benchi la ufundi unawaza siku ikitokea, yaani kuna ile kwamba nipo kwenye mazoea ya comfort ya kikosi changu, lakini siku ikitokea watu wawili mpaka watatu kwenye nafasi moja na wakosa, nafanyaje?
Na wakosa.
Alijaribu hicho kitu na pia kupeleka alarm kwa wachezaji. Lakini pungufu ambayo mimi nimeliona kwa wachezaji moja moja.
Hebu tutarudi, ngoja tulipe bill, tutarudi hapo kuja kuzungumza kwenye eneo ambalo anataja kwenye mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia eneo kubwa atakuja kuunganisha na hii pressure ambayo inawezekana ikawepo ya Ahmed Ally ya kwamba hawajengi tena timu, lakini wana timu ya kushindana, wapo tayari.
Yes. Yeah.
Hii ni Kipenga Xtra, mimi ni Ibrahim Kasuga, Jof Master kutoka kwa majirani Young Africans yupo, August yupo, Sadiq Senior. Tunarejea, kumbuka tupo na mtandao super wa Vodacom.
Kipenga Xtra.